Urais wa Marekani umeshika kasi huku sera ya kigeni ya Marekani ikiwa katika ajenda za wagombea urais Donald Trump na makamu rais Kamala Harris. Sera ya kigeni ya Marekani hujikita katika usalama, demokrasia na mambo mengine yanayofanywa kiitikadi. Mhariri Paul Nabiswa anachunguza hili.
Kampeni za uchaguzi wa urais wa Marekani mwaka huu zinapoelekea ukingoni, suala la sera ya kigeni ya Marekani linatazamwa kwa kina. Marekani inajulikana kuwa nchi ya demokrasia kwa vyama vyote vikuu vya siasa, yani Republican ya Donald Trump na Democrats ya Kamala Harris. Hata hivyo, suala la kutoingilia uongozi wa nchi nyingine lina ratili kubwa kwa Marekani. Hoja kubwa wakati huu ni uhusika wa Marekani katika mizozo iliyopo duniani kama vita kati ya Ukraine na Urusi.
She was the emissary. They sent her in to negotiate with Zelensky and Putin, and she did. And the war started 3 days later. And that's the kind of talent we have with her.
The alliances we have around the world are dependent on our ability to look out for our friends and not favor our enemies because you adore strongmen instead of caring about democracy.
Kama Trump atachaguliwa na kama msimamo wake ndio huu, maana yake ni kwamba kwa foreign policy, kwa sera za mambo ya nje, kutakuwa na Marekani haitaendesha vita kama ambavyo imeendesha vita miaka yote hii. Mimi ninaogopa sana mambo yanayoendelea Ukraine. Ukraine ni vita ya Urusi na NATO. NATO wanawatumia Ukraine, lakini ni vita yao.
Kwa mujibu wa kiongozi wa upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu, uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2024 una umuhimu mpana.
Uchaguzi huu utakuwa na athari kubwa sana kwa American foreign policy. Kwa mara ya kwanza, angalau kwa kumbukumbu zangu, kwa mara ya kwanza tuna mgombea wa chama kikubwa, tuna a major party candidate anayesema hivi, mkinichagua mimi, Marekani haitaenda tena kwenye hizi vita zisizoisha. Una mgombea anayesema mkinichagua mimi nitaondoa hayo mauaji yanayoendelea ya watu Ukraine, nitasimamisha hiyo vita. Kama Trump atachaguliwa na kama msimamo wake ndio huu, maana yake ni kwamba kwa foreign policy, kwa sera za mambo ya nje, kutakuwa na Marekani haitaendesha vita kama ambavyo imeendesha vita miaka yote hii.
Hata hivyo, kipera kingine muhimu anachozingatia wa Marekani ni utulivu wa dunia, na safari hii kuna mgogoro wa Mashariki ya Kati, yani vita vilivyoanza kati ya Israel na wapiganaji wa Hamas na vikasambaa hadi Lebanon, Iran na kwingineko, ni jambo linaloangaziwa kwa makini mno.
Mgogoro wa Waarabu na Waisraeli unahitaji kutatuliwa. Na mgogoro huu unatatuliwa namna gani? Mgogoro huu unatatuliwa kwa misingi iliyowekwa katika maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mwaka 67 na mwaka 73. Israel irudi kwenye mipaka yake ya mwaka 67 ya kabla ile vita ya siku 6, iachie maeneo iliyoyachukua kijeshi. Taifa la Wapalestina lianzishwe na liishi kwa amani pamoja na taifa la Israel.
Pamoja na kuwa Trump amesema anapanga kumaliza vita vya dunia, wachambuzi wanadhania kuwa huenda hilo lisitimie kikamilifu, kwani katika utawala wake alikuwa rafiki mkubwa wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, na kuu zaidi kusukuma ajenda ya kufanya mji wa Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel badala ya Tel Aviv.
And while for the past 20 years, Congress and successive administrations have expressed a willingness to move our embassy, as we speak, President Donald Trump is actively considering when and how to move the American embassy in Israel from Tel Aviv to Jerusalem.
Jambo hili lilizua maandamano makubwa katika mataifa ya Kiarabu kama vile Lebanon na washirika wengine, hususan mwaka 2017. Vivyo hivyo, utetezi wa haki za binadamu ni jambo ambalo huzingatiwa mno na Wamarekani na raia wa kigeni pamoja na wahamiaji ambao ni maelfu wanaoingia Marekani. Kamala Harris na Trump wanatofautiana kwa hili.
We will restore light and hope, and I will make America safe again. On day one of my new administration, the invasion ends and the deportation begins.
To reduce illegal border crossings, I will take further action to keep the border closed between ports of entry. Those who cross our borders unlawfully will be apprehended and removed and barred from re-entering for 5 years. We will pursue more severe criminal charges against repeat violators. And if someone does not make an asylum request at a legal point of entry and instead crosses our border unlawfully, they will be barred from receiving asylum.
Kamala Harris ameshikilia misimamo ya chama chao cha kuzingatia demokrasia na kutoa ufadhili katika jitihada za kukuza demokrasia duniani na kuitaka Marekani kutokuwa na ubaguzi wa rangi. Hoja kama aliyoshikilia mgombea wa Democrats katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2016 Hillary Clinton, ambaye alishindwa na Donald Trump.
There is something wrong when more than 1 out of every 3 young black men in Baltimore cannot find a job. There is something wrong when trust between law enforcement and the communities they serve breaks down as far as it has in many of our communities.
From their successes.
Usalama wa Marekani ni kati ya mambo muhimu katika sera ya kigeni ya Marekani, na marais wa zamani na wa hivi majuzi wote wamekuwa wakizingatia suala hilo kwa tathmini bila kujali sana chama chao. Wakati wa utawala wa George Herbert Bush, Marekani ilipatana na muungano wa Sovieti na kusitisha vita baridi duniani. Wakati wa mrithi wake Bill Clinton, balozi za Marekani zilishambuliwa Nairobi na Dar es Salaam mwaka 1998.
Way unnecessarily alienated our.
Na majira ya George W. Bush, rais wa 43 wa Marekani, makao makuu ya jeshi la Marekani Pentagon yalishambuliwa. Swala la balozi wa Marekani kuuawa Benghazi, Libya, ndilo lilomsukuma Hillary Clinton kujiuzulu kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani wakati wa utawala wa rais wa 44 wa Marekani Barack Hussein Obama. Vipengee vingine muhimu katika sera ya Marekani ni pamoja na afya bora kwa Wamarekani, miongoni mwa mambo mengine. Paul Nabiswa, NTV.